Lwachendo bulayi. Kuhusu ugonjwa, nilisikia uchungu msakhulu wanje bulwale buyalwala, kwa maana sikutarajia mzee wangu. Kwa hivyo nilihuzunika kwa kumpoteza mzee wa kunyovo wangu. I salute you. And alikuwa na mpangilio kwa maisha yake. Yaira bashieri na watoto wake na shamba yake. Nitia batali steering committee khalira obulwale bwomusa yamushukuru Nyasaye amulinde ulimenya lyanje.
Na mimi nikiangalia Bwana Musalia, ona vile Raila amewafanyia nyinyi na mmekuwa naye miaka yote. Ona vile sasa Uhuru anatesa wale watu wamesaidia yeye kuingia State House. Kupitia kwa hii BBI, mnaona vile Uhuru anafanya mambo yake akidunisha kijana anaitwa Ruto. Na Ruto alimsaidia kupata nini? Kura. Vile Musalia alisaidia Raila. Mimi naona tu ukianza kutembea kutengeneza urafiki, na urafiki huu ni kukaa kwa meza. Na rafiki mimi naona sasa sio Raila. Hata sasa tena mimi naweza kumwambia rafiki wa kutafuta kweli, wakae kwa meza, yeye akiwa na nguvu, sisi tusimame nyuma yake akuwa president. Wakae kwa meza na huyo Ruto, wakiongea na Ruto, kama watakaa na Ruto, kama watakaa na yeye, na waongee na ionekane yeye ako na nguvu, Ruto atamwachia, akimwachia na sisi tutasema Musalia aenda mbele. Wenyewe waenda kwa meza wapimane, kwa sababu wale wawili ni wakora, wametunyanyasa miaka mingi sana. Musalia, iso nakuyanza sana. Bana bemala bakuyanza sana. Mane kubera tayari ukhola nawe ekasi. Mradi orule mwale Bunyore.
Ndugu yangu Malulu amesema maneno yake hapa, hiyo ni sawa. Hata amesema ananiongoza ama ananipatia advice, hiyo ni sawa. Hata kule kwengine wengine wanasema wananipatia advice, na hiyo ni sawa. Lakini mimi nataka niulize, je, na mimi nina ulimi ama sina ulimi? Niko na ulimi? Sinao? Basi message yangu ni hii. Sisi tunaimarisha chama cha ANC kwa sababu chama cha ANC ndio itakuwa tikiti yetu kutafuta urais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu. Na mimi najua kulingana na katiba yetu na kulingana na nguvu zetu, ni lazima ukikawa rais upate 50% plus 1, na tena uwe na marafiki ambao watakupatia no less than 25% kwa counties 24 za taifa letu. Kwa hivyo mimi nafahamu umuhimu wa kuwa na marafiki. Kile ambacho mimi nataka tujue, mtu asijaribu kunichagulia marafiki. Mimi niko na akili, niko na hekima, na tutatafuta na tutafanya kazi kulingana na vile tumepima yule ambaye anataka kufanya kazi na sisi. That should be the principle. Huo ndio msimamo. Mimi sitaki kurudi kwa historia. Nikirudi kwa historia tutatoka hapa usiku. Na mimi nataka Kenya, na nimekuwa nikisema Kile ambacho kinaumiza Kenya ni uchumi. Na uchumi kuna mambo mengi ambayo ni lazima tuyalinde. Ni lazima tupigane na ufisadi kutoka juu hadi chini. Hatutaji mtu binafsi, lakini tunasema ni lazima tupigane na ufisadi kutoka juu hadi chini, kwa sababu zile pesa ambazo Kenya inapoteza kwa yale mabawa, kwa nini pesa hizi zinakuja kurudi kodi kwa mwananchi wa kawaida? Bei ya chakula inaanza kuwa ghali, chakula kwa meza inaanza kuwa shida, dawa kwa hospitali hazipatikani kwa sababu uchumi unazoroteka kwa sababu ya madeni na ufisadi. Na tukizungumzia ufisadi, tunasema kuna ufisadi kwa serikali ya juu na tena kuna ufisadi kwa county governments. Hizi zote, hizi serikali zote, kama Wakenya ni lazima tulenge na tupigane na ufisadi ulioko pale. Na ndio kwa sababu kama ANC tunasema hata kama kuna mfumo wa BBI, sisi tunataka mambo fulani yazingatiwe, mambo ya kiuchumi, ya kupigana na ufisadi, na tuhakikishe kwamba wale ambao wamefanya kazi, kama wewe ni governor, usituambie tena tunataka tulete kiwango kingine cha serikali kile wanaita regional governments, na wale wananchi bado wanalipa kodi. Haya ndio sisi tunasema hatutaki kusikia. Kwa hivyo hii message ijulikane, hii message iende kule. Mimi ni Mluhya na nimeambia watu, mimi pia naona uchungu tukiona watu wanaumia. Mluhya ni mtu wa heshima, anataka kulipia mtoto wake fees, anataka kununulia bibi yake nguo. Mluhya hatutaki kuwa watu wa kuombaomba. Mimi sitaki kusimamia nafasi ambayo inawafanya Waluhya wawe watu wa kuombaomba. Mchezo kama huo mimi siko ndani. Na wewe kama unataka utembee na mimi, tutembee kwa hiyo barabara. Lakini ikiwa mtu anataka mimi niende kupiga magoti hapa na pale, mimi napiga magoti kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa mwanasiasa.
Musakhulu wanje, ninamshukuru chama cha NC